Afisa elimu watu wazima wilaya ya Kiteto Robert James Makala mbele ya mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbarak Batenga kwenye kikao cha uzinduzi wa mradi wa elimu, mradi ambao unajulikana kama Education Champion Network chini ya shirika la Kinapa na Malala Fund mjini Kibaya. Anasema mila na tamaduni potofu za jamii ya kifugaji Maasai zinachangia wanafunzi wengi wa kike kukosa haki ya kikatiba ya kupata elimu.
Kata moja, kata ya Ndedo, ina takriban watoto 104 ambao wanaonekana kukatishwa masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Sasa hili lipo, lakini naiona changamoto kubwa namna ya hawa watoto kupatikana wakarudishwa tena shuleni, kwa sababu lengo la serikali inataka kuwatambua watoto alafu baada ya hapo iwarudishe kwenye mfumo wa elimu.
Na changamoto mojawapo ambayo sisi tukikua, kwanza tunatazamwa kama ni kama bidhaa fulani ambayo ya kuongezea uchumi wa wazazi. Kwa hiyo kabla ya kusema kwamba mzazi hana uwezo, ni ngumu kutatua hilo kwamba huyu binti anateseka na.
Mratibu wa shirika la Kinapa Abraham Akilimali akizungumzia lengo la mradi huo alitaja kuwa ni kusaidia watoto wa kike waliokatishwa masomo, huku mratibu wa kitengo cha elimu Kinapa akieleza manufaa ya mradi huo kuwa sasa wanafunzi hao watapata manufaa.
Pia utasaidia wale watoto ambao wako majumbani walikatiza masomo kwa sababu mbalimbali, aidha kwa kurudisha mashuleni waandikishwe upya au kwa kupatiwa elimu mbadala kwenye vyuo vya maendeleo ya jamii au VETA.
Tunatarajia kwanza thamani ya elimu kwa mtoto wa kike kuongezeka katika jamii. Kama ambavyo tumesema hapo awali kwamba kuna baadhi ya jamii bado zina mila kandamizi kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo tunatarajia baada ya kutekeleza mradi wetu, thamani ya elimu kwa mtoto wa kike utaongezeka katika jamii.
Mkuu wa wilaya Kiteto Mbaraka Batenga anakiri kuwa sekta ya elimu bado ina changamoto kubwa, huku akisema serikali imejipanga kikamilifu kukabiliana nazo, huku akipongeza mashirika yasiyokuwa ya serikali kwa kuisaidia serikali.
Kuna changamoto, bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Mwenyekiti wa halmashauri yupo, mkurugenzi yupo, afisa elimu sekondari namuona pale. Kwanza nafurahi katika hilo. Ni programu nzuri, lakini mimi nitoe angalizo kwa kuwa imepatikana hii fursa ya Malala, basi watu wote waegemee Malala. Hapana.
Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.